Kutujenga katika imani ya huyu Mungu tunayemjua. Kwa hiyo somo la jioni ya leo, ili kuingia katika ushuhuda, linasema kumjua Mungu na mahitaji yetu. Unajua kwa nini mahitaji yanakuja sehemu ya pili katika kichwa cha habari? Ni kwamba linatanguliwa na neno kumjua Mungu, kwa sababu huyu unayemuomba mahitaji yako ni lazima umjue. Kama humjui, kama humtambui, unamuomba nani? Ni jambo la msingi sana kwetu Wakristo katika upande huo. Kwa hiyo hapo ulipofunika macho yako tupate kuomba uongozi wa Roho Mtakatifu. Tunapenda katika ushuhuda wa leo, ushuhuda uweze kuwa na nguvu katika maisha yetu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni wakati mwingine tena Mfalme umetupatia fursa adimu kabisa kuweza kushuhudia juu ya matendo yako makubwa yanayotokea katika maisha ya watu wako, ili mtu fulani pale alipo apate kutiwa moyo kwamba we Mungu ni mwaminifu katika ahadi zako. Sasa onekana kwa namna pekee katika kipindi hiki kifupi, kwani ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amina. Ushuhuda wetu unatangulia na neno hili, kumjua Mungu na mahitaji yako. Lazima uyajue mahitaji yako na lazima umjue huyu Mungu unayemuomba au unayemwendea katika hayo mahitaji. Ni jambo la msingi kabisa, kwa sababu maisha ya mwanadamu siku zote yamewekwa katika utaratibu wa kuwa na mahitaji. Haiwezi ikawa bila mahitaji katika maisha ya kila siku. Tunahitaji kula, tunahitaji kuvaa, tunahitaji kuwa na kujisitiri katika mahali pa kuishi, lakini pia hata kwa wengine wetu wengi, kazi za mikono zetu na kadhalika na vitu kama hivyo, baraka zake katika kazi za mikono yetu na vitu vingi tu. Kwa hiyo kuna kumjua Mungu katika mahitaji. Hapa kuna kisa kifupi ambacho kinaeleweka tu kwa watu wengi, na mimi nilipenda nikitumie hicho kisa kabla ya kuingia katika ushuhuda wa siku ya leo. Unajua, hadithi ilielezewa kuhusu pundamilia, mama pundamilia aliyezaa mtoto pundamilia. Unajua, mama pundamilia akimzaa mtoto wake hakai naye, anamtupa katika kundi la pundamilia wengine, akae huko. Hakai na mama yake, anakaa huko na pundamilia wengine. Lakini lengo la kumtupa yule mtoto pundamilia kwa punda wengine wakubwa wengi, una lengo la kumfanya aweze kusoma ile miraba, mistari ile mieusi inayopita hapa na pale inapojichanganya na rangi nyeupe, mistari miembamba minene ile inayopindapinda hasa kuelekea katika upande wa kwenye kichwa, kwenye pua, kwenda kwenye mdomo kule, inayopita kwenye sehemu za huku nyuma kwenye tumbo. Aisome vizuri kabisa. Mwanzoni kabisa inachanganya, inachanganya kweli kabisa. Lakini lengo la kumweka katika ile kundi ni kwamba apate kutambua utofauti wa kutoka punda milia mmoja kwenda punda milia mwingine, ajue ule utofauti vizuri kabisa. Na lengo lake ni hilo hilo. Akishajua utofauti kati ya pundamilia mmoja na pundamilia mwingine, aweze kumtambua mama yake. Maana anapokuwa katika kundi la pundamilia wengine wote, inaweza ikakanganya. Vile vile kwa Wakristo, iko miungu mingi sana imetapakaa duniani, mingi ya kila namna. Chochote unachokitanguliza na juu kabla ya Mungu, ukakiweka juu yako na juu ya Mungu, kimekuwa Mungu kwako. Iko mingi mingi, miungu mingi sana imetapakaa duniani. Watafiti waliwahi kusema wakati fulani kwamba walitathmini miungu iliyopo katika eneo hili la rasi ya Korea kule, kuchukua mpaka China yote nzima, wakakuta miungu tofauti milioni 8. Sasa kisa cha pundamilia sawa sawa kabisa na sisi Wakristo. Tunapaswa kuzama katika maandiko matakatifu ili kusoma. Tunapaswa kuwa katika kujitenga, kuwa varaga kwa maombi ya kina, tukiwa peke yetu, wewe na Mungu wako wawili, yule na Mungu wake wawili, sio katika makundi. Maombi ya faraga kabisa ya wewe na Mungu wako tu, alafu kusoma neno ili kupata kumtambua Mungu wa Biblia. Maana Mungu wa Biblia ni tofauti na miungu mingine yoyote ile.
Msikilizaji, nakupa jambo la msingi kabisa ili upate kujua, ili upate kuelewa, ili mimi na wewe tupige hatua. Yote haya ni misingi ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima umtambue Mungu unayemwendea katika mahitaji yako. Ukishamtambua ndipo utakapojua kwamba unajiwakilisha kwa nani, unajiwasilisha kwa nani, na unajiwasilisha kwa malengo yapi. Na kulingana na maandiko matakatifu umemjua ni Mungu wa Biblia, na umejua katika Biblia ile amekupa ahadi zipi, unamfuata katika zile ahadi. Sasa ninacho kisa jioni ya leo ambacho kinaambatana na haya ambayo yametutangulia katika utangulizi. Lakini awali ya yote, kabla sijaenda katika swala hilo la kuzungumza ushuhuda huo, nataka kila mmoja atazame kwa kina kabisa. Kama unaye Biblia yako hapo, utazame kwa kina kabisa, tena usikosee. Utazame kwa kina kabisa. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 24. Asema Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Katika maombi yako ya faragha, mwana wa Mungu, sikiliza vizuri tu kabisa. Katika maombi yako ya faragha lazima umwabudu Mungu, tena unamwabudu katika roho na katika kweli. Ni jambo la msingi ambalo Kristo alilifundisha hii katika kitabu cha Yohana 4:24. Unamwabudu Mungu kwa sababu unamtambua sasa katika roho na katika kweli. Mungu yuko katika roho. Usimwendee Mungu katika mwili ukadhani utapata mahitaji yako wakati yeye yuko katika roho. Alafu umwabudu katika kweli, kuwe na udhati kabisa, utapata mahitaji yako. Sasa nakumbuka ni mwaka 1989 nilikuwa mkuu wa shule ya sekondari ya Makongoro nikiwa na wanafunzi 361. Mkuu wa shule ya sekondari ya Makongoro, lakini ni mchungaji, mtumishi, lakini nimepewa kuongoza shule ya wanafunzi 361. Nakumbuka vizuri mwaka 89 kuamkia 90 ulikuwa ni mwaka wa njaa. Maana unaposema njaa, kwamba hata wanafunzi ulionao katika shule wanaotegemea kuleta karo shuleni wanategemea wazazi wao wavune katika mashamba yao, wauze mazao yao, wapate pesa, walete karo. Ina maana hata karo haikuwepo. Lakini mimi ni mtumishi wa Mungu, headmaster wa shule, na wanafunzi ninao, shule madarasa yanaendelea kama kawaida. Hawa waliopo chuoni, kwa sababu ni boarding school, wako wanaokaa day, lazima wale. Wanakulaje? Na hali ndio hiyo ngumu kwa namna hiyo. Ilibidi nimfuate Mungu katika magoti. Nilichagua wiki nzima ya kufunga kwa maombi. Nafunga mchana tu, asubuhi ni kidogo naonja, lakini ninakutana jioni na chakula, mchana nimefunga, niko kwenye maombi. Kwa hiyo ilikuwa ni Jumatatu nimeanza maombi, siku ikapita, hakuna ufumbuzi wowote ule. Jumanne, Jumatano, Alhamis, ilipofika Ijumaa nikamwambia Mungu, sasa kesho ni Sabato. Na Sabato ni pumziko. Akili yangu nataka ipumzike vizuri kwa kuona uaminifu wako katika ahadi zako. Mimi ni mtumishi wako na niko katika maagano yako, maagano ambayo wewe ni mwaminifu mno. Nataka leo unionyeshe jinsi unavyonipenda na unionyeshe jinsi ulivyoniita kama mtumishi. Umenipa wanafunzi 361 ambao hawana chakula na mimi ni mtumishi wako. Ni wiki nzima nimekwenda na tumbo tupu nikikulilia wewe. Leo ni Ijumaa, kesho ni Jumamosi. Akili yangu ambayo imesumbuka kwa wiki nzima, kesho iwe na mapumziko, kwa sababu utakuwa umejibu. Hapo Roho Mtakatifu akazungumza na mimi, chukua watoto wako wadogo uende nao porini, uwafundishe neno la Mungu. Lipi nitakalo kuongoza? Kichwani mwangu ikaja andiko fulani ambalo labda litakuchukua shida kidogo kulipata. Atakayewafundisha watoto wadogo na aombe neno lolote.
Linakomea hapo, lakini aombe neno lolote, jazia we mwenyewe. Kwa hiyo nikawachukua watoto wangu wawili wa kiume, nikaenda nao sehemu ya maficho porini kule, nikawafundisha juu ya tukio la kurudi kwa Kristo mara ya pili. Walikuwa wakishangaa, wakitazama angani wanashangaa. Baada ya hapo nikamwambia, sasa baba ana matatizo, shule haina chakula na haina pesa. Kwa hiyo mtoto mdogo ataomba, huyu mkubwa ataomba, na mimi nitamalizia. Mtoto mdogo akaomba kweli, tumepiga magoti. Wa pili akaomba. Nilipoingia kuomba mimi, alikuja ndege mdogo na ujani wa kibichi kabisa, akakaa katika bega, wala hakutoka. Nikamwambia Mungu mambo yangu yote. Tukamaliza, tukashikana mikono wale watoto, tukatembea sasa kurudi nyumbani. Baada ya hapo Roho anasema na mimi, naenda katika ofisi yako, funga milango na madirisha, unyenyekee katika Mungu anayeona katika siri. Nikafanya hivyo hivyo. Nimekwenda katika ofisi yangu, nikafunga milango miwili ya katibu muutasi hapo na wa kwangu miwili, alafu nikafunga madirisha, nikapiga magoti, nikatoka kwenye meza yangu nikapiga magoti. Nilipokuwa ninaomba, nikihitimisha hiyo Ijumaa, nikijua Mungu ni lazima aingilie kati,